Wakati unapambana kutafuta fedha, pia kumbuka kupambana kutafuta mtu ambaye atakuja kumiliki zile pesa pale ambapo utakuwa umeondoka katika ulimwengu wa roho, na uweze utanguliza kusema hivyo. Sasa ni utangulizi wa movie ambapo tunaona mwamba ambaye anaenda kwa jina la Richard yuko na watoto wake wawili, yeye ndo baba, yeye ndo mama. Lakini mmoja wa watoto wao ana ulemavu wa miguu, lakini alikuwa amekuja dada yake kumtembelea, akawa anasema kwamba mimi nina shida na mtoto wangu ambaye atakwenda shuleni, lakini ndio hivyo sina hela. Na jamaa ambaye kwa Richard akasema haina shida kwa sababu wewe dada yangu na wewe dada yangu wa pekee, ni shilingi ngapi? Dada yake ametaja kiasi fulani cha fedha, akasema mimi nitakusaidia. Na mwamba inaonekana alikuwa na hela na fedha, akasema dada yangu wa kipekee sitaki kuona stress, kwa hiyo toa wasiwasi, mimi nitakusaidia. Na dada yake akawa amefurahi kinoma noma. Sasa huo ulikuwa utangulizi, tunaenda kuanza mzigo. Tunaona mzigo unaanzia hapa. Tunaona watoto wawili ambao anatoka kwa jina la Oge pamoja na Noe walikuwa wamelala katika chumba kimoja, lakini mdogo mtu ambaye anaitwa Oge anaamka pale. Baada ya kuwa ameamka, anamwamsha dada yake ambaye anaitwa Noe, anamwambia dadangu, hebu amka uweze kwenda kunitafutia chai kwa sababu nina njaa. Sasa dada yake anaamka, Nonye anashangaa, mbona kama vile sioni vizuri, lakini mdogo wake anamwambia hebu acha masiara bwana, hebu amka, uko serious? Akasema hey, niko serious. Sasa ilibidi wamuite anti yake ambaye anaitwa Anti Maria, na Anti Maria alimchukua bidada yule ambaye anaitwa Nonye akampeleka hospitalini, na hapa wanageuka baada ya kumtoka hospitalini wamepata huduma. Sasa anti huyu anafika nyumbani, anafungua geti aweze kuingia ndani namna hiyo, lakini kumbuka hii nyumba ni ya baba yao ambaye anaitwa Richard, yeye tayari ameshaaga dunia. Sasa anti yao ambaye anaitwa Anti Maria baada ya kumefika hapo alifungua mlango wa gari, kosa mshushe mtoto, yeye alichokifanya ni kuingia moja kwa moja katika mjengo, akawa ameacha mdada ambaye anaitwa Nonye katika gari. Sasa anafika moja kwa moja, mtoto ambaye anaitwa Oge naye anafika pale, anamwambia anti, vipi Nonye yuko wapi? Akasema hebu mbona nitolee kelele bwana. Sasa anamfokea kweli kweli. Sasa huku nyuma tunaona bidada ambaye anaitwa Nonye ndo anatoka kwenye gari, anashangaa, sema naendaje? Inaonekana tayari ameshapata upofu, haoni vizuri. Alichokifanya pale ni kutembea taratibu kwa sababu ana experience, ilibidi afanye namna hiyo aweze kujikongoja kidogo aweze kuingia ndani. Anajivuta namna hiyo aweze kuingia ndani, licha kama haoni hata vizuri, lakini anti yao ambaye tayari amesharithishwa mali pamoja na watoto wao hamjali licha kuwa yeye ni mgonjwa. Hasa baada ya kuingia, ilibidi mdogo wake ambaye anaitwa Oge amfuate, amwambia vipi, umepata huduma umepata? Akasema ndio tumepata. Lakini Anti Maria anamwambia umepata huduma gani? Wewe hujapata, wewe wamekwambia mpaka miaka 2 ndio utakuona. Wanakwambia anti huyo ni na roho mbaya, licha ya kuwa yeye amebaki na mali ambazo kaka yake, kwa maana Richard ambaye alikuwa babake na watoto hao. Sasa wanaingia zao chumbani, wako analia, bidada anasema maisha gani ambayo tutaishi jamani? Babangu alipokuwepo tulikuwa tunaishi vizuri, lakini ndo maisha gani kwamba anti yangu kabisa amekosa hela kunitibisha. Kwa babangu mali alikuwa na hela, wanaumia kweli kweli. Sasa inakifika mtu fulani wamekaa nje, lakini Anti Maria anakuja anamfokea, anamwambia hey, wewe umekaa tu hapo, hebu njoo njoo kanipikie chakula. Yaani unakaa tu, lakini oh, namna hiyo anampiga mpaka kikofi, anamwambia wewe nisikilize, nimekuja kumchukua uweze kwenda kunipikia, sio kukaa hapa nje. Kwa nataka mimi niwapikie. Sasa bidada ambaye anaitwa Nonye ilibidi asimame hivyo hivyo licha kwa haoni aweze kwenda kupika, akamwambia anasukuma bidada huyu ambaye anaitwa Nonye. Sasa Oge naye anasogea hapa, anamwambia hey, vipi unataka unigonga, si ndio hivyo? Sasa bidada ibidi aingie ndani na kama amefungia mlango na Nonye akawa amebaki nje, anashangaa. Sasa tunaona wako jikoni wanasaidiana kupika kwa sababu mtu na mdogo wake wote wana ulemavu, mmoja macho mwingine miguu. Sasa wakati amerudisha sufuria chini, anti yao ameingia anasema nini? Madamu nivunjie vyombo vyangu kwenye nyumba yangu, si ndio hivyo? Kwa hiyo mnataka nimalize kabisa. Sasa wakawa wamesikia kule mlango umegonga, akasema mtoto wangu anakuja. Sasa mtoto wake ameitwa Ada akawa amekuja, akasema lakini nisikilize, inabidi tuende taratibu taratibu hivi maisha yataenda. Sasa tunaona bidada mtoto Ada yeye ni mtoto wa Auntie Maria, akawa ameingia hapo kwenye nyumba ya kaka yake ambaye anaitwa Richard. Wanafurahi, akasema vipi? Wako wapi? Akasema wapo kule wanapika. Akasema kweli, akawa amefurahi kweli kweli, ametoka chuoni, maisha yako vizuri. Sasa akawa amekumbatiana hivyo, bidada mtoto Ada akawa amekimbia moja kwa moja kwenda jikoni kwenda kuangalia wakina Nonye pamoja na Oge. Sasa nafika chumbani anashangaa, akasema we Oge, mbona umekuja kuchumba? Unafanya nini na wewe? Akasema hapana, nimekuja kumsaidia Nonye aone. Nonye aone? Sasa bidada mtoto Ole ilibidi ashangae kwamba haoni kwa sababu gani? Sasa baada ya kumaliza kupika chakula, wako wanapata chakula na bidada mtoto Ada yeye amefika pale, inaonekana na roho safi kabisa, anaingia chumbani kuja kwa fariji, kumwambia haina shida, nitaongea na mama yangu ili aweze kusaidia, aweze kumpeleka bidada mtoto Nonye hospitalini then apate huduma. Akasema okay, sasa sisi tutashukuru kabisa kwa sababu hospitali washaniambia kwamba nitaacha tu hela kidogo nitibiwe afu then naweza kuwa vizuri, lakini ndio hivyo Auntie Maria anasema kwamba hamna hela. Akasema hana hela. Sasa bidada mmoja Ada ilibidi asimame kwenda kuongea na dada yake, kwenda kuongea na mama yake, labda aweze kumuelewa. Sasa nakaa pale naongea naye, kwa mama nisikilize. Kumbuka hizi yani sababu hao. Hebu nenda kumtibisha. Sema, wewe una hela, una milioni 2 za kuwatibisha. Mimi hiyo hela sina. Nakwambia Auntie Maria alikataa kabisa kwenda kumchukua bidada mtoka Nonye kwenda kumtibisha. Ndio maana nakwambia kwamba wakati unatafuta fedha, tafuta hata mtu ambaye ataenda kurithi zile fedha na kuweza kuzitumia vizuri. Sasa bidada ambaye aitwa Nonye pamoja na Oge waliasumbu, wanashikana kwa sababu mmoja haoni mwingine hatembei, kwa hiyo wanasukumana namna hiyo, wanafika pale bidada waende kwa auntie yao kumwambia auntie, nisikilize, tunaomba unisaidie hiyo hela hawezi kutibiwa. Kwa Ni hela gani? Kwambia hizo hela za baba, hebu tokeni hapa. Wanakwambia anachukua mpaka watoto kuwapiga, ilibidi waondoke kwa sababu wamefukuzwa na hawana uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu wengine kama unavyoona wengine wote ni vilema, mmoja hatembei, mwingine haoni. Sasa ilibidi waingie moja kwa moja chumbani waweze kukaa pamoja, waweze kufarijiana. Wanafika pale wote wanalia, wanakumbuka maisha ambayo walikuwa wanaishi wakati baba yao yupo, walikuwa wanakaa meza moja na furahi, baba yako alikuwa anawapenda sana sana. Bidada ambaye anaitwa Inunya anakumbuka maisha hayo ambayo walikuwa wanaishi kwa furaha, lakini ndio hivyo maisha yameshabadilika, wanaishi kwa shida kabisa kutokana na kutokuwepo kwa babake. Anakumbuka kipindi fulani walikuwa wamekaa pamoja, anti yao ambaye anaitwa Anti Maria kuja kwenye mjengo huo akiwa na shida fulani. Namna hiyo alivyokuja pale alionyesha kwamba ni mdada ambaye ana furaha. Namna hiyo alikuwa anaishi kwa amani kabisa, na bidada ambaye anaitwa Anti Maria alikuwa anampenda kaka yake, lakini sasa hivi imegeuka, imekuwa nyuma mwisho. Lakini maisha ndivyo alivyokumbuka sana wakati wa pambana kutafuta fedha, pambana pia kutafuta mtu ambaye unaweza kumrithisha fedha zako na kuweza kuzitumia vizuri katika familia ambayo wewe mwenyewe umeitengeneza. Hicho ndio kitu ambacho kukumbusha. Lakini bidada ambaye anaitwa Onye pamoja na bidada ambaye anaitwa Oge wanakumbuka kwamba waliamua kuondoka kwa kumwacha baba pamoja na dada yake waweze kuzungumza. Hasa wakati maongezi yale yanaendelea, bidada ambaye anaitwa Anonye alikuwa pembeni anasikiliza kwamba bidada ambaye anaitwa Auntie Maria alikuja kuomba msaada wa hela kwamba ana mtoto wake ambaye anaitwa Ada anakwenda shuleni. Sasa bidada ambaye anaitwa Anonye alikuwa anasikiliza, anachungulia taratibu, akawa amesikiliza kwamba mimi nitakusaidia hizo hela, lakini watoto wangu na wenyewe wanataka ada, lakini haina shida kwa sababu ada yao ni ndogo, mimi nitaangalia cha kufanya, lakini mtoto wako aende shule. Kwa hiyo inaonekana kaka yake kabisa ambaye kaka yake na Auntie Maria alikuwa na roho safi, lakini yeye kitu ambacho anakuja kuwalipia watoto wake ni kitu kibaya sana. Ndio maana bidada ambaye anaitwa Nonye pamoja na Oge wanaumia sana sana kutokana na kile kitu ambacho wanakipatiwa. Sasa time kidogo amelala amepumzika, lakini ndio hivyo inafika nyakati fulani bidada ambaye anaitwa Ada anakuja naingia ndani kwenye asubuhi, naambia hebu tuamke jamani, amkeni tusali. Bidada amekuja na roho safi, anaamka asubuhi, anakuja kuamsha, wanapiga magoti na mnayo wanasali. Kumbuka kusali sana wanapolala, kuamka lazima usali kwa sababu hujui ipo siku ambayo Mungu atakuja kutuchukua. Sasa bidada baada ya kumaliza kusali anakuja huku sebuleni anakutana mama yake, mama yake anamwambia kwamba mimi leo natoka, naweza kuchukua kama siku mbili siku tatu, kwa hiyo naomba uangalie nyumba hii tena, wale watoto kabisa watiti vizuri, sitaki kuona wanazunguka zunguka mno, wala sitoke ndani. Akasema okay sawa mama, usijali. Bidada wako amsingiza mama yake, akawa ameondoka zake kwa rafiki yake huko. Sasa hapa bidada mtoto Ada akafurahi kweli kweli, akakimbia namna hiyo kutokana na mama yake kuwa ameondoka. Sasa baada ya siku kadhaa kuwa zimepita, tunaona bidada mtoto Ada anatoka nje anaenda kumpokea mtu fulani hivi. Alipofika pale kama vile hana uhuru, lakini alipofika pale akafungua, tuna kidume fulani ambaye anatoka kwa jina la Samson, anaingia pale wanakumbatiana. Kumbe bwana alikuwa amefuata mpenzi wake, wanaingia namna hiyo kwa sababu bidada mtoto Ada anaamini kwamba Oge haoni vizuri pamoja na Nonye hatembei vizuri. Kwa hiyo akawa ameamini kwamba hapa ni uhuru, wanaweza kufurahi na kwambia mambo ya Samsoni hana hata roho mbaya. Alipofika pale ni kumburudisha bidada ambaye anaitwa Ada aweze kufurahi. Sasa huku bidada ambaye anaitwa Oge akawa amehitaji maji akataka kufuata, lakini bidada ambaye Nonye akamwambia usijali, hebu nikufuatie maji mdogo wangu, watu usijali kwa sababu hii nyumba naijua, siwezi kupata chochote. Sasa bidada ilibidi asimame hivyo jikongoje, hawezi kutafuta maji kwa ajili ya kumletea mdogo wake. Anafika kule, lakini mdogo wake akasema kwa utafika namna hiyo, anaenda taratibu. Tunasema kwamba zile human communication skill ndio zinampelekea kwamba ana experience ya nyumba, ndio maana anaweza kutembea nyumba nzima, anaweza kuchukua kitu ambacho anahitaji kwa sababu ana uzoefu wa nyumba hiyo. Ndio kitu ambacho kinambeba bidada huyo ambaye anaitwa Nonye katika nyumba hiyo. Alipofika pale akatafuta glass pamoja na maji aweze kufika. Sasa time tunaona bidada ambaye Ada naye anakuja na mpenzi wake ambaye Samsoni. Alipofika pale akamuona. Sasa bidada akawa amemsikia akasema Ada, nani yuko hapa? Ada yupo hapa. Na singine Ada anajua kwamba bidada ambaye Nonye haoni vizuri. Kwa hiyo akawa amejificha sehemu fulani, lakini Nonye na waita akasema kama vile hawatu, lakini sio kwamba hawezi kuona, hawezi kusikia, ana sensi. Kwa hiyo tunasema zile human communication skills kwa amesikia. Sasa bidada ametoka Ada akawa ameingia ndani na mpenzi wake Samson akamwambia siwezi kuamini kama haoni. Sasa naaminije? Hebu kaenda kumwangalia kabisa kama hajatuona. Mimi siwezi kuamini unanidanganya. Bidada ambaye Ada akasema haoni, hebu niamini. Ilibidi asimame pale kwenda kuangalia kweli hawajaona au wameona. Mwamba ilibidi akae chumbani na mna kufurahi. Sasa bidada ambaye Ada ndo anashuka taratibu hivi kwenda kuangalia kweli hawajaniona. Sasa anafika pale anasikilizia. Sasa bahati mbaya bwana akawa ameegemea mlango kwa bidada wakawa wanapika chakula hivi, hawaelewi chochote kitu. Sasa ghafla ndio hivyo anadondoka bidada mmoja Ada, wanashangaa sema nani huyo amedondoka? Anasema Ada amedondoka. Anasema vipi samahani, mnaendeleaje? Nilikuwa nimekuja kuangalia kama mmekula. Akasema mimi nipo kule juu. Vipi lakini? Anasema sasa mbona umevaa hivyo? Akasema hamna shida bwana, mimi nimekuja kuangalia. Lakini kumbuka nilikuwa nimekuja kuangalia. Kwa hiyo amesukuma vibaya mlango kwa amedondoka. Akasema lakini bidada bwana unaona bidada ambaye kwamba nimemuona Ada na mwanaume humu ndani kabisa, nimeona kuna mwanaume ambaye yuko ndani. Sasa Dada ibidi aingie kwenye chumba chake, anamkuta mpenzi wake amekaa pale na mpenzi wake amekuta Samson akamwambia, vipi, mbona umebadilika? Kuna nini? Mbona sikuelewi? Akasema kwa mimi nimeenda kule, nimekaa vibaya, mlango nimeusukuma, nilikuwa nimedondoka nao. Sasa wameniona, wameniona kabisa kila kitu. Akasema ah, acha bwana mpenzi wangu. Kama amemshika namna hiyo, kama amefurahi kwenda kuburudika, kama amemshika namna hiyo. Sasa bidada huko ndo anamwambia kwamba mimi niona, unaona, naweza kuona vizuri, naona taratibu kwa mbali lakini sioni vizuri. Kwa hiyo nimemuona akiwa na mtu mwanaume kwenye nyumba yetu. Sema kweli. Sasa sikia, hebu tushuke chini kwenda pale tukae sebuleni tuone watapita wapi wakati wanaondoka. Kwa bila shauriani namna hiyo, wakakaa sebuleni waweze kudhibitisha kweli bidada Dr. Ada alikuwa na mwanaume, na kweli bidada Dr. Ada anapita pale. Sasa bidada ambaye aitwa Oga akamwambia tunakusubiri hapa, njoo tuongee. Sasa mwamba ilibidi aondoke hivyo hivyo kinyonge. Sasa anafika pale getini anamwambia sasa mimi naendaje, hebu nisaidie nauli. Bidada akamwambia mimi sina hela sasa hivi, nitakupatia siku nyingine. Sema ah, sasa fanya hivyo bwana, mimi si unajua mimi sina nauli. Mwamba Dr. Samsoni na kana hana maisha mazuri, lakini ndio hivyo bidada Dr. Oga yeye ndio anamlea. Akasema okay sawa. Bidada Dr. Ada akawa amefunga mlango na akawa amerudi. Sasa anarudi ndani anakutana na bidada ambaye aitwa Oge pamoja na Nonyo wamekaa wamesubiri pale waweze kupiga story. Sasa bidada ambaye Oge pamoja na Nonyo anamwambia kwa hiyo umeamua kuleta wanaume ndani kwenye nyumba ya baba yetu, si ndio hivyo? Sasa bidada anakuambia nyumba ya baba yenu, nyumba ya mama yangu. Sasa hapa ndio ubishano unaanza. Akamwambia nisikilize, sasa tunaenda kumwambia mama yako kwamba ameondoka, afu wewe unaleta wanaume humu ndani kwenye nyumba yako. Utaona atakwambiaje hiyo Auntie Maria? Atafanya kitu kibaya. Sasa anamwambia nyie hamwezi kufanya kitu chochote. Mimi najua mama yangu ananiamini mimi kuliko nyie. Akawa amesimama na akawa amechinga zake, akawa ameacha bidada ambaye aitwa Onye pamoja na Oge wamekaa pale. Na hapa ndipo tunagonga besera sehemu ya kwanza, kitu ambacho nakumbusha, kumbuka comment kule pamoja kusubscribe ili tuweze kupata sehemu ya pili. Pia kitu ambacho tunahitaji kujua, je, bidada ambaye anaitwa Oge pamoja na Nonye waliweza kupata msaada kutoka kwa nani? Kwa sababu mali fedha ambazo babake alikuwa anamiliki ndio zipo zinamilikiwa na anti yake, lakini anti yao ndio hivyo anawatreat kama vile hawajui. Dondosha comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Bright King, bye bye na karibu tena.